Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Watu wanainua visimu vyao, wanaenda kuikosoa serikali. Tutakapowapoteza polisi, msianze kuhangaika kuwatafuta watu kama hao. Halafu mtu aliye bosi wake, aliye mkubwa wake, anamwacha hivi hivi, anamkosoa tu kwa maneno fulani mepesi tu kawaida. Lugha kama hiyo ni ngumu. Huyu mtu inabidi ashtakiwe kwa ugaidi, kwa sababu inabidi azungumze, afafanue, mmeteka watu wangapi mpaka sasa mpaka unaongea kauli kama hiyo. Huenda kwa maneno haya na mimi nikatekwa, nikawawa kwa vifo fulani cha ajabu, lakini mimi nazungumza haya kama balozi wa Mungu, kama wakili wa Kristo. Nchi iwe ili iwe salama, lazima kutawaliwe na haki. Lazima tuwe na watu watakao kuwa wanaongea uovu nao kunaendelea ili kuisaidia taifa, kuweka usalama kwa watu wengine. Ni kweli haya maneno yatapelekea kwenye hatari, watu wanatekwa kwa sababu ya kuongea maneno kama haya, wanauawa kwa sababu ya kuongea maneno kama haya. Lakini ukweli ndio huo, mtu wa huku chini hawezi kufanya ubaya ikiwa kiongozi wake juu aliyemwajiri yupo kinyume na ubaya. Hapana, lazima atafanya wema ili apate kibali kwa mkubwa. Lakini kama mkubwa yupo anatawala kwa namna yote, ufanye ubaya, yeye anapenda watu watakaofanya ubaya ili wabaki, ili waendelee kumlinda kiongozi, waendelee kumsifia kiongozi. Wapo tayari kufanya ubaya wa aina yote ili wabaki kwenye vyeo. Huyu mtu atakapotenda ubaya anakuwa anajua bosi wangu hapa anafurahi. Nilichokifanya ni cha ukatili, ni kibaya, lakini bosi wangu aliyoniajiri anafurahi. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anapenda akae kwenye madaraka kwa nguvu yoyote. Yupo tayari atetewe kwenye madaraka hata kama anapuyanga, anafanya vibaya. Yupo tayari tuwakomeshe wanaoongea ubaya wanaofanya ili abaki kwenye nafasi. Luka 3 mstari wa 10. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu, na mwenye chakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshwe na mishahara yenu. Yesu alikuwa anawaambia hawa maskari. Maskari walimwendea Yohana. Okay, ni Yohana sio Yesu. Walimwendea Yohana, na sisi tufanye nini? Watu wa TRA wakaambiwa, msitoze zaidi ya mlichoamriwa, msitake na rushwa juu kwa ajili ya kuwaonea watu. No. Maskari na wenyewe wakaenda kwa Yohana Mbatizaji. Na sisi tunataka tuwe watu wema, tufanye nini si kama maskari? Yohana anawaambia, msimdhulumu mtu, msimuonee mtu, wala msimsingizie mtu kesi ya uongo, ili mbaki katika nafasi mlizonazo. Huo ndio binadamu. Hicho ndio ninachokiambia hapa. Ndio ninachowaambia hapa. Mapolisi wenye mamlaka katika nafasi mlizonazo, msitumie kama vibaraka kuonea watu wengine. Msitumiwe kama vibaraka kuonea watu wasiokuwa na uwezo. Toshekeni na mshahara mlionao. Kwani ukitenda mema utapata kibali? Ni kweli dunia tulionao sasa inaonekana ni kama ukimwonea mtu asiyokuwa na uwezo, ukamwonea ili kumfurahisha kiongozi wako aliyekuajiri, ni kama nakuwa umefanya jambo la maana sana. Lakini wahakikishie, mwisho wa ubaya ni aibu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Naongea haya kama mtu wa Mungu. Utekaji, uuaji huu unaoendelea, mmekosa kabisa majibu, mmekosa kabisa, mmekosa majibu kweli, mmekosa majibu. Mmeshindwa kufanya upelelezi mkagundua ni nani. Mbona sisi tulioko huku nje tunaona hapo hapahitaji upelelezi. Huyu mtu alikuwa anajishughulisha na nini? Ni watu gani alikuwa anawakosoa kosoa sana? Mwisho wa siku anatekwa, mwisho wa siku anauawa. Unahitaji akili kubwa kiasi gani kugundua hapa waliojihusisha ni kikundi fulani, ni watu fulani, ni chama fulani? Kwa sababu hawa watu hawapendi kuongelewa ubaya waliofanya. Wanataka wafanye ubaya, uambie wamefanya vizuri. Wafanye ubaya, wasifie mmefanya, mmeupiga mwingi. Wafanye ubaya, watu wanalia, useme watu wanacheka. Watu wana maisha magumu, uambie watu yani huku safi, yani hela zimemwagika, yani kila mtu ana maisha mazuri. Ndio anachokipenda. Anapojitokeza mtu anaongea uhalisia wa jamii yake, wa maisha yake, kwamba jamani tunalia, tunaumia. Nyie viongozi huko juu, nyie mmeshiba, hamjui shida tulizonazo huko chini. Huyu mtu ametekwa. Unahitaji bado kutumia akili kubwa kugundua nani anayejihusisha na utekaji na mauaji.
Mtatupa majina mabaya, mtasema tunatoa taarifa za uongo, mnasema tunachochea, sijui ni wachochezi, lakini sisi tunachochea wema. Tunachochea wema, tunapinga ubaya, tunachochea muwe wema. Tunatoa taarifa za ukweli ambazo nyinyi hamtaki kuzisikia, ndio maana mnaita taarifa za uongo, lakini hizi ndio taarifa za kweli. Si kweli kwamba hamjui wanaojihusisha na utekaji na mauaji kwa watu wasiokuwa na hatia ni akina nani. Si kweli kwamba hatujui. Si kweli kwamba hamwajui hawa, mnawajua, ila huenda kuna maslahi mnapata kupitia hizo kazi. Acheni ubaya, jifunzeni kutenda wema, ishini kwa haki. Neema ya Kristo iwe pamoja.